Umoja wa Ulaya uliiwekea nchi yetu vikwazo, sasa leo wameiondoa, wanasema Tanzania ni salama.
Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kemgongo TV na anayekuletea habari hizi ni mimi Olivia Moses. Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa anayeshughulikia itikadi, uenezi na mafunzo, Kenani Kihongosi amesema taarifa alizonazo zinaonyesha kuwa Umoja wa Ulaya umeiondoa Tanzania kwenye orodha ya nchi zilizowekewa vikwazo, hatua aliyoieleza kuwa ni uthibitisho kuwa taifa lipo salama na linaaminika kimataifa. Akizungumza Januari 22, 2026 katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Puma, wilaya ya Ikungi mkoani Singida, Kihongosi alisema kuondolewa kwa vikwazo hivyo kunadhihirisha utulivu wa nchi, uimara wa taasisi pamoja na uongozi imara uliopo, akisisitiza kuwa Tanzania haiwezi kuruhusu mtu yoyote au kikundi chochote kuchafua taswira ya taifa. Alisema kuwa kuna watu wanaojipanga kwa lengo la kuichafua taswira ya Tanzania, lakini juhudi zao hazitaweza kufanikiwa kutokana na mshikamano na uthabiti wa taifa. Aidha, aliwataka wananchi kuwa makini na watu wanaojaribu kuwagawa kwa misingi ya kidini, ukabila na ukanda, akieleza kuwa juhudi hizo hazina nafasi katika nchi iliyojengwa na misingi ya umoja na mshikamano. Alisisitiza kuwa Tanzania haitagawanyika kwa misingi ya kidini, kikabila wala kikanda, bali itaendelea kubaki kuwa taifa moja lenye mshikamano imara.
Hapa napata taarifa kwamba Umoja wa Ulaya uliiwekea nchi yetu vikwazo, sasa leo wameiondoa, wanasema Tanzania ni salama. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo chama hiki, kama kuna watu wamejipanga kuchafua taswira ya Tanzania hawatafanikiwa, na Mungu anaipenda nchi hii na atailinda. Wapo watu wengine walitaka kutugawa kwa misingi ya kidini. Taifa hili halitagawanywa kwa misingi ya kidini. Taifa hili halitagawanywa kwa misingi ya kikabila. Taifa hili halitagawanywa kwa misingi ya kikanda. Sisi ni wamoja, ndio maana tuna makabila zaidi ya 120. Mwalimu Nyerere aliyaunganisha yote. Leo mimi chifu kutoka Iringa, Iringa wananiita Chief Choga Vatambule. Emsema Choga Vatambule, maana yake ni mteule wa wateule kutoka Iringa, ndiye mie. Lakini nakuja Ikungi naoa Mnyaturu hapa, naoa Mnyiramba hapa, naenda kule Kagera naoa Muhaya, naenda kule Pwani naoa Mzaramo, naenda Njombe naoa Mbena. Tanzania haina ukabila tu, ukatae ukabila. Mkristo anaoana na Muislamu, uongo kweli? Na Mkristo anaweza akasilimu akaoa wake wanne, uongo kweli? Hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Hatuhitaji Tanzania ya watu fulani, kundi fulani, kuwaambia watu fulani wasishirikiane na watu fulani. Kataeni hiyo dhambi. Na wangapi hapa mnaniahidi mtalinda amani ya nchi hii? Punga mikono miwili juu namna hii. Punga juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Wanaikungi oye! CCM oye! Taifa letu ndio uhai wetu. Taifa letu ndio maendeleo yetu. Hapa Ikungi ni nyumbani kwenu. Kama mgeni natoka huko na wasisitiza lindeni kwenu, na nyinyi mkashindwa kulinda kwenu, mwenye matatizo ni mimi au wewe? Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? CCM oye! Nashukuru wote kwa kunielewa.
Kwa wingi wa habari hizi na nyingine nyingi, tembelea hapa hapa Kemgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.